Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana ndugu yangu, mbali na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG ambaye alihojiwa kunako Januari 21 mwaka huu, mwingine aliyekuwa kikangoni ni pamoja na mbunge wa Kawe kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anaitwa Halima James Mdee. Naye mapema tarehe 22 Januari mwaka huu aliingia kwenye kamati hiyo hiyo ya Haki, Kinga na Madaraka ya Bunge na kuhojiwa. Katika kamati ya Haki sasa, Kinga na Madaraka ya Bunge yenyewe imeshamaliza kazi ya kumhoji mbunge huyu wa Chadema kupitia jimbo la Kawe Halima James Mdee. Hata hivyo, uongozi wa bunge umeeleza waandishi wa habari kwamba mwenyekiti wa kamati hiyo Emmanuel Mwakasaka hawezi kuzungumza na vyombo vya habari. Mdee alianza kuhojiwa na kamati hiyo ilikuwa ni saa 5:03 hivi asubuhi na kumaliza mahojiano hayo kama saa 7:28 hivi mchana. Mbunge huyo amefika mbele ya kamati hiyo ikiwa ni siku moja mara baada ya kamati hiyo kumhoji mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad, wote wakituhumiwa kwa kusema bunge ni dhaifu. Juzi baada ya kumaliza mahojiano na CAG, mwenyekiti wa kamati Mwakasaka aliitisha mkutano na vyombo vya habari, lakini leo afisa wa bunge anaitwa Zuhura Mtatifikolo amesema mwenyekiti huyo hana nafasi ya kuzungumza kuhusiana na Halima James Mdee. Lakini pamoja na hayo yote, kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter wa Halima James Mdee ametweet kwamba namshukuru Mungu nimeweza kuwasilisha salama hoja zangu kwenye kamati ya maadili ya bunge. Nimetoa sababu 21 kwa sababu ya kikanuni sitaziweka hoja wazi kwa sasa ili kutoa fursa kwa kamati kufanya kazi yake vizuri, na washukuru wote kwa ushirikiano. Ni imani yangu haki itatendeka. Nashukuru Mungu nimeweza kuwasilisha salama hoja zangu kwenye kamati ya maadili ya bunge. Nimetoa sababu 21 kwa sababu za kikanuni sintaweka hoja wazi kwa sasa ili kutoa fursa kwa kamati kufanya kazi yake vizuri. Na washukuru wote kwa ushirikiano. Ni imani yangu haki itatendeka. Haya, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.